Nafikiri uzuri wa siku hizi bwana, kuna magari yale ya mchana. Nishaongea na ofisi, wameshanipa tiketi moja. Kwa hapo tunaondoka kwenye saa 9.
Mbona haraka sana mume wangu? Kwa nini usiondoke kesho hata kesho kutwa?
Hapana. Sasa mke wangu ukiondoka hiyo kesho asubuhi unavyofikiria wewe, gharama bodaboda hiyo asubuhi itakwambia 15. Saizi shilingi 2000, kipi bora?
Sawa, lakini nikaona kama haraka sana.
Sio haraka. Kuna haraka gani kwenda nyumbani kwenu au kwetu? Sikiliza nikwambie. Katika 50,000 ya kula ya matumizi ni kuongezea unapata 70,000. Unataka nini sasa? Si bwana nikupe 70,000?
Sawa mume wangu, haina shida.
Kuwa na amani, naona kama umenyonga nyonga. Mimi mwenyewe nitakukumbuka, lakini mimi naamini ndani ya miezi mitatu mimi nitakuwa nishapasua.
Kweli.
Kabisa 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 nishapata pesa.
Karibu ndugu wangu.
Asante ndugu yangu, ndugu yangu hata sikai. Nimekuja hapa haraka haraka. Nimekuletea la mchezo hii. Mimi leo baadaye nasafiri.
Safari tena?
Mahindi ndugu yangu kule nalima, kwa hiyo wadudu wameingia, sijui vitu gani vitu gani, yani tafalani. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu kesho utanitumia hela yangu 300,000, si unajua ndugu yangu.
Du, jamani. Mbona imekuwa haraka tena jamani?
Si unajua tena ukishapigiwa simu unatakiwa uwe na haraka.
Haya basi haina shida, mimi nikutakie tu safari njema huko unakoenda na uje na mahindi sasa.
Na haina shida ndugu yangu, lakini sasa nakuomba chonde chonde, mume wangu usimpe hiyo hela. Utanitumia mwenye kesho nikiwa kwenye safari yangu.
Sawa, mimi ngoja nikaandike kwenye kitabu. Ila wewe kusema eti kwamba unaenda kulima huo uongo. Sema tu unaweka watu wanakulimia.
Hamna ndugu yangu, ndio hivyo hivyo mali siku zinaenda. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Huyu hapo bana, hata hataji. Njoo bana. Wewe mwangalifu bana.
Haina shida mume wangu.
Si unajua? Nakupenda mama.
Haya sawa.
Sio ufike kule niambia ameolewa, anakutupia nauli za 10 na shangaa. Hamna mimi sijui sababu sijui msiba. Wewe.
Hamna mume wangu. Nakupenda.
Haina shida. Haya baba. Geuka hapo, geuka, geuka, geuka. Wapi tuweka mbele au utashikilia? Atashikilia bwana.
Ngoja nipande mimi kwanza.
Apande kwanza. Utashikilia hivi. Haya. Utashikilia hivyo. Haya.
Haya mume wangu.
Bye.
Haya bye mume wangu.
Bye bye.
Haya.
Bwana hapa. Jua maharage bwana, nimechoka kula maharage. Kila siku unakula maharage, maharage, maharage. Wakati mwingine unabadilisha hata mboga kidogo. Utakula maharage mpaka lini? Vipi? Nafikiri ushajiandaa kwa sababu nimekutumia message muda mrefu kwamba jiandae. Umemaliza hapo. Haya, hebu chukua bodaboda fast hapo. Haya. Aha. Wewe chukua hata bajaji. Kwani shida nini? Haya. Changamka sasa. Haya poa.
Shemeji vipi bwana? Wa alaikum salam za kwako. Huku kwangu heri, hofu kwako vipi tena na mabegi?
Hamna shemeji, naenda kusalimia mara moja nyumbani.
Shemeji, labda tusikae tunafichana fichana. Umeelewa shemeji yangu? Kama mnataka kuniletea kauongo fulani hivi, shemeji, nyinyi mnaonekana mnaama na haya mabegi.
Hamna shemeji yangu, hatuami.
Mnaama, nyinyi mnaonekana tayari mshaanza muda mrefu kunitoroka, mmeanza kuhamisha pengine chaga, mmeshaondoa hapa furniture, sijui mmebeba kwa muda gani, mimi hilo sijui.
Sitaki kulijua. Na hili begi mnaonekana ndo mnamalizia nguo, mnahama shemeji.
Hatuhami shemeji yangu, hatuwezi kufanya hivyo bila kushirikisha.
Shemeji mnahama.
Hatuhami shemeji yangu.
Sasa mnaenda wapi na mabegi?
Nenda nyumbani shemeji.
Nyinyi mnaonekana basi mmefiwa nyumbani, unaonekana kuna misiba. Mbona mimi mwenzenu misiba yangu nyinyi mlikuwa mnakuja misiba yangu mnahudhuria misiba yote, mmekuja kwangu. Misiba yenu hamtaki kunipa kolabo. Haya, kwani mimi kuja kwenye msiba wenu kuna shida gani? Nitamaliza uji mie?
Hamna msiba shemeji yangu. Laiti kama kuna msiba tushakwambia.
Shemeji, kaa uelewe, jipu nalo linakamuliwa ingawa sio nguo. Hebu shemeji, niweke wazi kwanza, niweke wazi. Mnaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Kisa na mkasa.
Hali mbaya shemeji yangu, maisha magumu.
Hali mbaya, maisha magumu eh?
Mume wangu amekwama eh.
Bwana mkubwa amekwama kipesa.
Ndiyo. Kabisa.
Aha, sawa sasa. Kakupa nauli shilingi ngapi ya kwenda nyumbani?
Kanipa kama 120,000.
120,000 kwa matumizi yote kiujumla.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya sasa 120,000, na wewe kuna mambo yako unajishughulisha nini?
Mchezo shemeji yangu.
Michezo. Katika mchezo unapokea shilingi ngapi?
300,000.
300,000.
Ndiyo.
Sasa hii 300,000 toa na ile 100,000 iongeze huku, inakuwa shilingi ngapi jumla?
420,000.
420,000, si ndio eh?
Ndiyo.
Sawa sasa kama mimi kwa mfano sasa mwanaume shababi sasa shemeji yangu, umeelewa sijui eh? Haya nikakupa sasa, nikakwambia shemeji yangu nataka nikupe budget ya mwezi mzima. Wewe budget yako mwezi mzima nikikupa shilingi ngapi?
Kama 50,000 hivi shemeji yangu.
Haya, ona sasa. Ona sasa kiko wapi sasa? Kumbe bajeti yako shilingi 50,000 tu, yeye kakupa nauli 120,000. Haya, mngechukua chakula 50,000 na nyingine mkaweka akiba tu ya emergency. Hamjafikisha mwezi naye kipindi hicho anahangaika hangaika, hajapata naye pesa hapo ya kwanza maisha.
Tumepata.
Nasemaje? Yeye katika hiyo 120,000 angenunua vyakula na hii 300,000 nyingine bado mpaka yeye kufika mwezi hajapata hela.
Tumepata shemeji.
Wewe bwana mkubwa, geuza pikipiki like now. Acha uzembe huo wewe. Hem, geuza pikipiki. Kumbe hiyo hela inatosha ya budget hiyo. Hiyo hela hiyo ya safari si ndio budget hiyo? Hem, zungusha pikipiki. Kwa shemeji vipi bwana wewe? Shemeji bwana. Wewe siku nyingine fanya mpango wa kuagana, nikae nyuma nikae mbele. Shemeji wewe. Sawa sawa. Hebu twende bwana. Siku nyingine sio mjinga mjinga.
Shemeji hapana. Hapana shemeji siwezi. Kaniambia naenda nyumbani kumbe na mambo yake. Mimi shemeji hapana.
Nisikilize basi kwanza taratibu, nisikilize mimi si shemeji yako.
Hapana shemeji siwezi. Siwezi. Shemeji nakuheshimu, nakuheshimu shemeji yangu.
Nisikilize. Basi basi tulia basi.
Naomba tu niingie ndani kwanza niongee na mume wangu.
Tulia basi.
Shemeji siwezi jamani.
Tulia basi. Ngoja nikutulize sasa. Tulia. Unaelewa? Hii ndo maana halisi nimekwambia twende, hii ndo maana yangu nitaka iwe hivi.
Shemeji lakini yule pale mume wangu, shemeji kumbuka mume wangu yule mimi kaniambia maisha magumu shemeji.
Wewe simba mkali lakini swala anamnyatia taratibu. Hebu nifuate.
Shemeji mume wangu.
Beba begi. Beba begi. Njoo nifuate. Tulia, tulia. Hebu tuliza bwana.
Shemeji hapana, siwezi.
Hebu tulia kwanza.
Shemeji hapana, siwezi shemeji.
Hebu tulia bwana Mfingo.
Shemeji hapana. Hapana shemeji.
Basi hebu tulia bwana.
Shemeji, shemeji subiri.
Unaniheshimu mimi? Naondoka basi. Amua wewe kesi sasa.
Shemeji amna.
Basi naomba utulie.
Fanya basi shemeji.
Na usiniheshimu mimi?
Nakuheshimu wewe.
Njoo. Hebu tulia kwanza. Usilete fujo, kaa hapa pembeni. Bwana Mfingo, habari yako bwana?
Salama.
Bibi habari. Niamkie. Sasa ofisini nipo, begi lile pale tumekuja nalo.
Sijakuona ofisini leo.
Na mabegi ya ofisi yote yanakuwaga yanaburuzwa hivi. Bwana. Nimekaa nimetafakari, kumbe kuna ukiwa na maisha magumu bwana Lufingo pia unaweza ukaenjoy maisha eh? Bwana Lufingo nakuuliza wewe. Yaani wewe umekosea, umecheza sana faulo.
Mfanya kazi mwenzako kusema umemsahau huyu.
Huyu eh?
Mfanya kazi mwenzako huyu.
Usinikonyeze bwana, usinikonyeze bwana.
Shemeji si umeona shemeji?
Subiri kwanza, kanikonyeza hata mimi nimeiona hiyo. Mimi nimeipunch hiyo. Kanikonyeza. Sijapenda huyu kunikonyeza. Umeelewa? Mimi huyu simjui. Na kama simjui, kama wewe mfanyakazi mwenzako mnawekeanaje miguu? Hebu naomba unisikilize bwana Lufingo kwa umakini sana. Hivi wewe kweli wa kumpa nauli huyu 120,000 anasema maisha yako magumu? Hivi ile 120,000 habari yako dada? Tunaendelea kidogo nimemfumania. Hivi ile 120,000 bwana Lufingo ungepiga budget ukaniambia budget yake 50,000. Kwa nini usingeweka chakula ndani? Kipindi hicho unasubiri wewe maisha yako yakae sawa. Hapa katikati si ungepata tu pesa kuliko unakuja unamchukua huyu mchepuko. Wewe dada, hebu nikuulize swali hili moja. Umeelewa? Niambie, umeshiriki kitanda na huyu? Hamjatandika shuka eh? Sasa mimi ninachokuomba kwa usalama wako uondoke. Nitakupiga makofi kama nyani. Kuwa na heshima. Huyu kwa taarifa yako unamwona huyu? Huyu ndo mke wake. Kwa Kwa kifupi, huyu ni mume wa mtu. Umecheza faulo dadangu. Nakuheshimu sana. Yaani nakuheshimu sana. Yaani mimi ningekutwanga leo kila mtu angeshangaa. Sema leo sijachana nywele. Nikichana nywele nakuwa na muku. Umenikosea na umenivunjia sana heshima. Sasa bwana Lufingo, mimi huyu sitaki kumuona kwa taarifa yako. Sio fresh namna hiyo ndugu yangu. Mimi nakwambia kweli kama mwanaume mwenzio. Haya sio maisha. Mvumilie mwenzako kwenye shida na raha. Hiyo sio nzuri mwanangu. Hapo ndugu yangu umecheza faulo. We bibie, mimi nakuomba kwa heshima na taazima. Ukienda pale Jangwani watu kibao asubuhi. Ukienda Manzese pale watu kibao. Umeelewa sio? Ukipita pita mara tatu, mara nne, mara tano wewe watu wanakutamani. Na mtu anakupiga mluzi usikatae hujui muoaji nani. Si umeelewa? Wewe hapa ondoka kwa usalama wako. Mimi naomba wewe uondoke dadangu. Huyu ni mume wa mtu. Bwana Lufingo simama. Umeelewa?
Kuelewa.
Naomba utamke kabisa, mbingu inakuona. Uzuri tumewakamata tukiwa nje, mko bado hamjaingia ndani. Unaonekana na malaika wote. Umeelewa sijui eh? Haya. Ni ahidi hapa, utamtelekeza tena huyo, kumsaliti tena huyo?
Sitamtelekeza, sitamtuma nyumbani, toka nyumbani nikimtuma tunaenda wote.
Ukiishiwa ukipata 120,000 utanunua chakula, ununui chakula?
Tanunua unga, mafuta, kila kitu.
Haya, unga kilo ngapi?
Tanunua unga kilo 25, mchele kilo 20, tukiweka ndani tunameki hata tukipika tu mkavu mkavu tutakuwa tunakula.
Jiko la gesi mnatumia lakini.
Tunatumia.
Jiko la gesi eh?
Ndio kabisa.
Vibiliti unataka utumie vingapi?
20.
20.
Kwa mwezi.
Nani luku katika matumizi ya luku si sawa?
Kila kitu sawa, mpaka maji nitakuwa nalipa.
Luku. Basi uhakikishe huyu asipite na tamthilia zozote za Kiswahili, ninachokiomba hicho.
Sawa, sawa, sawa.
Umeelewa sio eh?
Sawa, sawa.
Uko tayari? Wewe bibi nyanyuka.
Niko tayari. Nisamee mke wangu, nisamee.
Bibi.
Watu wengine wa Mbeya.
Eti kaka mimi nimesikia kwamba yule anatakiwa kuondoka.
Huyu anaondoka kwa sababu Lufingo, labda nikupe ubuyu kidogo.
Ehe.
Lufingo nimemfumania na huyu dada, amheshimu mke wake. Sijapenda kama mimi sijaweka kifuani, nimeona niliweke wazi.
Bora.
Ndiyo shemeji yangu
Mungu.
Sasa wewe mdada si uondoke kwa nisiseme na wewe.
Neno Mbeya.
Si uondoke kwani yananihusu hilo kazi kuiba wanaume za watu.
Yanakuhusu.
Ondoka! Mwenye nacho kashakuja bibi upo.
We dada, we mwenye pua kama mkunjo wa ugoro wewe.
Lolote.
Si uende.
Bwana bibi wewe nenda mwenye nacho babu unaondoka. Mwenye nacho kashafika hilo.
Nimeenjoy kweli, kaniita mfupi kama kumechakawa.
Tafuta nacho kwako jirani nacho. Kwenda. Ndio. Hii ndio nchi yangu sasa nikupe taarifa kama ulikuwa hujui.
We dada wewe. Kwanza kaniheshimisha uje kaniita mfupi kama kumechakawa.
Ndio.
Nimeenjoy jiji. Wewe Lufingo, tumeishia, mmesema vibiliti mtanunua eh?
Tanunua.
Basi hakikisheni mmenunua vibiliti, gesi, msikose majani ya chai.
Mpaka mkaa tanunua.
Mkaa, basi sawa. Nimependa sana na shuruti wewe.
Kabisa.
Mkumbatie mwenzio.
Alafu asikosee.
Mkumbatie, yani msio mkamkoseza. Binti samani, njoo mara moja binti yangu. Bwana aisee. Sasa nakuomba kitu kimoja, leo usije ukanisaliti, sawa?
Shemeji vipi tena huko? Shemeji.
Kusalitiana vipi tena?
Shemeji.
Mimi na wewe tumeanza lini?
Nilikuwa nasawazisha tu.
Shemeji vipi tena?
Na nini sasa?
Wabongo si mna tabia gani? Tumekaa ndani na kwa kama wanawake wa kijijini. Wewe nyumbani mshaagana, stendi nako anataka muagane. Kasalimie nyumbani. Si tulikuwa wote ndani.
Hamna mume wangu, nakumbusha masuala ya nywele tunakwenda saluni.
Bwana. Jamani. Mwenzio hapo nimegafilika sana.
Ndio hivyo mume wangu.
Nisamee bure wewe Azizi, hii ni mkali ya nyonga.
Asante mume wangu. Ndio hivyo.
Mimi mwenzio nakupenda wewe.
Mimi pia mume wangu.
Ulisema bei gani?
10,000 baba.
Kama nalipia chumba hapo guest. Ndio bwana. Hii hapa mke wangu, mimi nakupenda sana. Kama haitoshi tutawasiliana.
Naya sawa mume wangu.
Mimi nataka upendeze bwana.
Asante, kazi njema.
Ndio. Mama aliniambia mbona mwekage huku kila siku nakutagiza, naambia taa ya nini wakati mke wangu mwenyewe taa tosha.
Haya mume wangu.
Naomba nibusu.
Haya mume wangu. Kazi njema mume wangu.
Naomba tena kidogo tafadhali. Mama, kwa nini umenizaa? Baadaye.
Haya mume wangu.
Naelewa baby, ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Wewe nichukulie mimi kaa nyani. Umeelewa? Mimi mwenzio mimi mpaka dakika hii nimezidiwa. Usinifanyie hivyo Azizi, umeelewa?
Uone kwanza jinsi ninavyong'aa hivi, nywele zilivyopendeza. Unataka nini kwani?
Wewe mimi hapa nimezidiwa, umeelewa?
Sasa mume wangu, uone jinsi nilivyokuwepo hivi nilivyopendeza kweli.
Sasa kwani nywele zinaingiliana nini?
Mume wangu haiwezekani. Mimi siwezi kutimua nywele zangu kwa sababu ya hayo. Mimi kesho natakiwa niende kazini nimependeza.
Vaa hata mfuko we.
Siwezi.
Usifanye hivyo mwenzio, nimeoga, nimetakata, umenielewa? Nilambe hata sina hata chumvi chumvi.
Hamna mume wangu. Hamna. Wewe lala tu.
Nilale wapi mimi mwenzio? Usinifanyie hivyo bwana.
Mume wangu nielewe basi.
Nimezidiwa mwenzio.
Nielewe mume wangu, mwenzako nimependeza.
Usinifanyie hivyo ujue, angalia mahaba yangu lakini.
Lala, lala mume wangu, lala mume wangu.
Wewe.
Lala mume wangu. Bwana. Lala huko.
Kwa hutaki kutibuka nywele?
Ndio.
Ah bwana.
Kwani umeelewa ninachokisema?
Umeelewa?
Sasa geukia huko bwana, tusisumbuane sasa.
Yaani tuna mzungu wa sita.
Ndio.
Wewe. Wewe.
Nini?
Sijui.
Hebu tulia bwana, usiku sasa hizi.
Wewe.
Shida nini kwani?
Shida na vitu vinajibusti.
Yaani niache nipumzike. Mbona kabisa nimetoka saluni nimependeza lakini bado tu mtu hapo.
Eti wewe. Utarudi. Wewe utarudi. Utarudi. Nimefurahi sana.
Vipi mume wangu? Nani huyu?
Eh?
Nani huyu?
Nani ni mchezaji wa Manchester ila sasa hivi amesajiliwa na timu nyingine.
Nani huyu mume wangu?
Hebu naomba tulia, sikuelewi nyimbo ya Kinigeria.
Sikuelewi. Mbona kushikashika?
Umeelewa? Hivyo unaona kabisa nywele zishatibuka. Unajua ukiona nywele kama hivyo zimeshatibuka, unajua kuna jambo lishafanyika. Umeelewa?
Hapana mume wangu, sijakuelewa kwanza. Naomba unieleweshe kwa makini.
Wewe si mrembo? Wewe nywele zako hutaki zitibuke, umeelewa? Wenzako nywele kutibuka kawaida.
Sijakuelewa mume wangu. Huyu umetoka naye uko ndani kwangu nani?
Ukiona maganda ujue watu washalia. Ndio maana yake.
Mume wangu ngoja sikuelewi kabisa. Nani huyu mume wangu? Mume wangu nani?
We bwana,
Hebu usimshike bwana wewe.
Wewe dada vipi?
we usimguse, umenielewa?
Samahani.
Bwana mkubwa.
Kuna nini hapa?
Wewe kama ulivyosikia huyu bibi yeye anajiona nywele zake zina thamani.
Mimi bwana nimesikia kila kitu.
Ndiyo bwana.
Shemeji, mimi kama refa hapa kwa sasa hivi.
Ndio shemeji.
Kwanza unapewa kadi ya njano.
Naam.
Nimekubali.
Usimpe kadi nyekundu, kadi ya njano. Wewe umekosa.
Naam.
Alokupea hela nani?
Mume wangu.
Sasa kama mume wako amekupa pesa, unachomnyima chakula cha usiku ni nini?
Mimi nilikuwa natakiwa niende kazini leo.
Sawa, huwezi kuvaa lemba.
Nimetengeneza nywele jamani, alafu nivae tena kilemba.
Ndio, kwa sababu mume wako anataka haki za msingi. Haki za msingi zinaona. Huyu tulia basi kwanza.
Shemeji anamshika lakini huyu.
Huyu mama Ringo, samahani.
Wewe mniache mdada wewe.
Huyu mama vipi?
Naam.
Naye alikuja amependeza eh?
Huyu nimempa hela ameseti nywele zake wala hajauliza watu tumefanya maisha.
Ehe. Na ndio zimetimuka timuka kama hivi.
Nana neno. Nana neno.
Amepungukiwa nini?
Tumepungukiwa nini?
Hata ndo kwanza nimejua.
Basi.
Umeona sasa mambo. Wewe ndio unakosa, usimlaumu mume wako.
Tena amenisifia, ameniambia mimi nanyumbulika kama helikopta huyu. Na sifa akanipa.
Tena ana mapenzi mazuri. Anajua kumlainisha.
Jamani,
Hapana, hapana. Tulia, tulia, tulia.
Nitakurushia kichwa.
Tulia, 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 tulia.
Yaani mimi hapa nasemaje? Hapa wewe nimekuachia wewe kama refa.
Sawa.
Hapo mimi ushakubali kama mimi sina neno.
Hapo unakosa.
Wewe twende lote. Nini sasa? Nini sasa? Basi twende ndani.
Wewe vipi bwana?
Nini sasa?
Tulia, vipi?
Wewe mdada vipi mwenzio nishaonyesha utamu na usikie vipi?
Wewe
Umeona wewe unavyosifia huyo?
Hebu sikiliza.
Mimi nuksi wewe.
Sikiliza. Umejifunza?
Nimejifunza.
Ukipewa hela ya nywele unafanyaje?
Nampa mume wangu Wewe vipi?
Ndio, unampa chakula cha usiku, sio kwa sababu ya nywele ndio usimpe chakula cha usiku.
Mnaniumiza, mnanigombania.
Sawa? Nywele sio sababu kumnyima chakula cha usiku.
Ndio.
Umejifunza?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Unampenda mume wako? Haya, mchukue mume wako.
Nampenda sana mume wangu.
Twende mama.
Tuondoke mume wangu.
Wewe naye vipi
Wewe
Wewe twende
mdada?
huyo ana hekima, hana
bwana.
Wewe nenda
neno.
Wewe twende bwana.
huko, nenda huko.
Wewe twende. Wewe twende bwana.
Ah, huyu ameeki maana neno nimependa tu.
Twende mume wangu.
Asubiri kwanza. Umeelewa eh? Kwa hiyo wewe hata nywele zikitibuka
Nimeelewa mume wangu. Yaani mume wangu sasa hivi hakuna shida. Hata ukinichambua chambua mume wangu.
katandike kitanda alikurubua wewe, sijapenda.
Waide, waide leo.
Usiingie kwanza kuna mgeni.
Kuna mgeni? Atakuwa nani huyu?
Sishakwambia kuna mgeni.
Salimie tu kidogo angalau.
Jamani, kuna mgeni, subiri nje.
Nimsalimie tu.
Ah. Nimeshakwambia kuna mgeni, wewe simama hapo subiri.
Hawa.
Sikiliza basi. Kanichukulie soda basi hapo.
Oda.
Ndio, kanichukulie soda hapo dukani.
Hapa hela kuna mtu ananitumia muda sio mrefu kuna simu. Hata sina hapo kwa sasa hivi.
Naye asubiri nikugeuke. Fanya haraka basi na wewe.
Chapo haraka tu.
Sasa si ndio uende?
Ndio, naenda.
Ya leo kali, ya leo kali, ya leo kali.
Wewe naye umechelewa. Yaani mpaka mgeni ameondoka ndo analetea hiyo soda.
Ondoka.
Kumbe naongea nini hapa?
Hata salamu.
Salamu ya nini? Ndio kashaondoka.
Du.
Sasa hiyo soda sijui utakunywa mwenyewe, sijui utairudisha dukani haya.
Twende kwenye ndani basi.
Ukanywa ndani wapi? Unywe ndani na nani?
Tukanywe.
Naomba kodi. Naomba kodi. Hujasikia? Mbona hang hang? Eh? Naomba kodi. Kila siku mimi napiga makelele. Hakuna siku ambayo nimeacha kupiga makelele kwamba nadaiwa nadaiwa.
Sasa twende ndani tukaongee tuyajenge.
Wapi? Wapi?
Kesho nikija namaliza kila kitu.
Kumbe una akili. Yaani una akili sana ya kufikiria.
Hii
Sasa sikiliza. Kesho sio mbali, panapo majaliwa tutaamka. Nenda kwanza nyumbani. Hiyo kesho ikifika ukipata hapa kwangu utakanyaga na utaingia ndani. Hata haina shida.
nini?
Hujasikia?
Wenye vijibu vya roho wanaumia hapo.
Ndio hivyo.
Mjomba, mchai kodi. Mchai kodi.
Kama vipi basi nenda kawaombe kwa guest wakikubali tunaenda.
Kombe kiasi
Kawaombe ndio.
Mjomba, usijichanganye, gesti sio vikoba ile haiombwi. Wewe acha maneno, weka kodi.
Sasa mbona uko kama mtoto? Nipatie basi hiyo kodi nimpe.
anachefua mbwa gani huyu? Sikia kwanza.
Acha maneno, weka kodi.
Ona.
Hem bwana, tuongee masuala yetu. Wewe sasa na kuhusu nini?
Wacha maneno, weka kodi.
Anatafuta.
Unajua unanichosha.
Anaimba anaongea na mimi.
Kwani wewe mimi sinaongea na wewe hapa?
Sasa Ndani tukamalize kule. Na kukugaragaza leo na kufurahisha leo.
Twende utanifurahishia guest, hata usijali mpenzi. Mimi nimekumisi sana na najua unanifurahisha. Twende guest, mambo yaishi. Hata usijali, wewe utawaomba na wale ni waelewa kabisa. Wakikukubalia tu basi tunaenda. Mimi kwanza nishajiandaa na nimependeza vizuri sana.
Waomba watu wa guest.
Ndio ukawaombe. Kwani shida nini?
Ndio. Ngoja nikatoe. Ngoja hapo.
Wape wa mama haki zao.
Hii. Kampe zote hizi. Du. Hapa. Mwenyewe sijala hapa. Ataninyima mimi leo huyu. Ataninyima huyu nisipompa hizi. Tampelekea juu. Atata mgomo. Ana mgomo yule. Hii inaficha. Acha tu. Piga moyo konde. Mimi mwanaume. Oh, waide leo. Oh, waide leo.
Eh.
Njoo, njoo.
Mbona unapiga makelele sasa?
Asta tu. Mwanaume. Mwanaume.
Mchanganye.
Hebu geuka bana.
Mimi ndo mwanaume bwana. Washoka.
Hebu tuone hiyo. Hebu subiri kwanza. Mbona 30,000?
Mzigo wa maana huu uleta.
Mzigo wa maana 30,000, 30,000. Hivi uko serious kweli?
Yaani hiyo 30 ya kodi hapo. Wewe.
Anahusika.
Wewe. Umenielewa? Mimi ndo baba mwenye nyumba, umenielewa?
Ha?
Mimi nataka nikwambie mimi hapa kodi sawa 30,000 lakini nachukua miezi 6. Wewe mwenyewe unaijua. Umenielewa? Alipe miezi 6, hebu mnipigie mahesabu haraka haraka mara 6, 3 mara 6 ngapi?
Huyo mwenye nyumba.
Mimi ndo mwenye nyumba.
Shikamoo.
Marahaba, nilikaa pale muda wote naona dharau zako, unatema mate, unaniziaki. Umenielewa? Babu, umenielewa, tafuta hela.
Mpole.
So mpole, usijichekeshe, umenielewa? Mimi nachukua kodi miezi 6, mwambie mwenzio, umenielewa?
Sawa baba mwenye nyumba.
Unatoka walazo na mshukuru Mungu. Tabu hiyo.
Hivi na wewe kweli, hivi ngoja nikwambie, hivi wewe una akili kweli wewe?
Nyumba.
30,000 mimi ndo naletea 30,000, mimi nalipa nini hapa? Eh? Wewe toka lini ukaona kodi inalipwa mwezi mmoja? Toka lini? Wewe ungekuwa wewe kuweza.
Yaani hili haijanishuka. Limeniponyoka kabisa. Baba.
Unaona? Sasa mimi nataka nikushauri hii kitu kimoja kijana, umenielewa?
Baba.
Vijana, huyu binti muda wote naona alikuwa anakuambia jambo zuri kabisa, amekuweka bayana, umenielewa?
Baba.
Wanaume sasa hivi vijana mnajifanya nini malio? Tafuta hela umiliki vyombo kama hivi, umenielewa?
Baba kwa kweli. Eti na mkubali huyu.
Kumbe ana akili zake we. Kumbe sio taila una akili eh?
Mpole.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe hudumia, tafuta pesa, msiendekeze kufanya umalio. Wewe lipa kodi ili uishi na mwenzio. Kaa na mwenzako muhudumie. Nyinyi vijana wengi wako hivi, ngoja nikwambie. Vijana kama hawa akishamwona mwanamke na amepanga sehemu yake ndio anachukulia kitonga, slow down.
Swadakta kabisa.
Umenielewa?
Mwache mwenye nyumba aongee.
So ongea nitakunasa makofi ujue.
Kwani mimi
Yeye anachangia point, umenielewa? Wewe unamwona mtu ana geto tu unaenda kujichomeka hapo hapo. Wanaume wanadea, acheni mambo hayo. Tafuta pesa uweze kumhudumia mwanamke. Umenielewa? Oya, usimkubalie huyu.
Umeelewa? Usimkubalie, umeelewa? Wewe baba nenda katafute kodi.
Ingia kwanza leo.
Ah, wewe katafute kodi.
Sikiliza mpenzi wangu. Unajua mimi nakupenda sana.
Sana.
Sikiliza sasa. Sikiliza kwanza.
Wewe sura huna, unategemea nini?
Umeona hii?
Tafuta hela.
Sikia. Umeona hii 50,000. Nenda katafute shilingi 60,000. Ukishakuja utaingia ndani baba. Nenda.
Hivyo una ajira?
Nenda.
Hapo imetangulia.
Nenda.
Achana Achana naye.
Hii hapa inabaki kwanza.
Wewe huyu ndio mtu wako.
Yeye nenda nipasua kichwa mpaka basi.
Wewe ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, nyinyi wanawake mnafeli. Wewe siku zote umeniona mimi baba mwenye nyumba hapa nipo. Ushakuona mimi nimeingiza mtu yote hapa?
Sasa na wewe mwingine. Kwani mimi sina lipa kodi au unanidai na wewe?
Na wewe jiongeze wakati mwingine. Umenielewa wewe una shida gani bwana kwenye nyumba ya nani? Nyumba si yangu.
Kwa hiyo
Mimi siku zote ujue nimemind flag. Mimi nakupenda mwenzio mpaka haja kubwa inabana. Tafadhali.
Thank you, sir. Thank you.
Ujiachie.
Mapema tu, mapema. Makitoshi. Unaona nayo hiyo.
Wewe. Mimi ndo mama Kintushi wewe. Nimejuta kukupigia simu.
Mimi nimependa tu.
Ah, wewe umempenda.
Sana wewe mtoto unakubali.
Sasa Macintosh.
Yeah.
Macintosh.
Ndio nipo hapa.
Macintosh.
Wewe pumbavu Michael, nipo hapa.
Hapa siku yangu mimi.
Ndio.
Na nimewaita.
Naam.
Tufurahi. Kila mtu hapa ajiachie.
Wewe una pesa ujue.
Sio kidogo. Yaani sisi tumejificha wengine. Yaani tuna pesa afu tumejificha.
Haina shida.
Shusha vitu, shusha vitu, shusha.
Weka
Hebu ngoja kwanza. Ngoja. Simu inaita. Ngoja kidogo. Wewe unabipu unapiga.
Sasa wewe kurudi wewe bana ufanye urudi bana tuendelee jana.
Sherehe.
Ongea naye basi, sio ongea naye hapa hapa tu. Mwacha ongea na simu unajua labda anataka kupiga round yote.
Ongeza kitu kingine sasa.
Wewe Wewe piga.
Chupa tukuzi. Chupa tukuzi.
Bado kali ipo. Bado wewe piga kali bwana.
Hii hapa.
Basi.
Sasa. Sasa Macintosh. Sio cha wengi bana, tuko wawili hapa.
Na mimi yani pombe kali na mambo chache na utajua
Chope.
Huyu mume wangu yuko wapi?
Nani wewe?
Huyu mwenzenu kaenda wapi?
Huyu hebu
Alikuwa anataka kuongea na mama.
Inaita.
Toa lote.
Au inashangaza hivyo tu simu inaita lakini haijawahi kuchemsha maji ya moto.
Nataka kujua password yako.
Ngoja. Ngoja.
Ah, wewe mbwa.
Usikiza wewe.
Uko wapi? Mbona unakelele?
Mtu wa kwanza akishalewa yuko tungi chaka. Kwanza agi. Upo? Mimi siwezi ya nyumbani.
Wewe lofa nini wewe? Wewe acha ujinga hapa ndo kwako.
Ayo wewe mimi kweli boya kweli sio. Kuona nyumbani. Ah. Kumbe kweli sio chai.
Hebu fanya urudi bwana. Kweli pombe sio chai. Leo. Eti ananiambia mimi nishalewa, mlevi akilewa aagi anaondoka, kasahau kama hapa nyumbani kwake.
Bwana mimi neno linanibana kabisa.
Sasa eneo linakubana linakutosha.
Sasa kuna vikindu ulisema bibi yako anauza ile shamba?
Bwana pale bibi kweli shamba alikuwa anauza. Umenielewa sijui, lakini kwa bahati mbaya walikuwa wanaruhusu mifugo. Umenielewa? Kulikuwa kuna ugomvi mkubwa mifugo na wale wenye viwanja. Kwa mbuzi waliingia wakala kiwanja cha marehemu bibi. Mpaka leo kesi iko mahakamani. Mbuzi walikuwa mbuzi wengi walikula kiwanja chote. Kwa hiyo ndio tunadai mahakamani tuangalie mwanasheria atatusaidia vipi ikiwezekana. Kama wale watamtapisha mbuzi, tutajua kiwanja tukirejeshe pale pale au tukipeleke Kisemvule baada ya vikindu.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana.
Kwani nimekosa kiwanja?
Tutapata. Shemeji wewe.
Haya, ulikuwa sema mambo ya kula. Haya, kashakuja.
Shemeji mwenyewe. Jamani. Kuna ugeni.
Hodi.
Karibu.
Mashallah.
Hodi mpaka ndani.
Karibu.
Karibuni jamani. Ndio.
Hawaishi.
Naona wamekufanyia surprise kidogo. Au mumeo ana birthday. Ndio bwana.
Habari zenu?
Salama.
Za hapa.
Salama, karibuni.
Salama.
Salama tu.
Wewe mke wangu vipi?
Mume wangu ni wageni hawa.
Sawa.
Za leo jamani.
Salama, salama.
Salama bwana.
Bwana huyu si mjumbe wako.
Namfahamu. Shangaa siku kuna shida gani tena?
Ndio bwana. Naam.
Haya, karibu jamani, nawasikiliza. Karibuni jamani.
Basi.
Sijui nikwambie. Wewe si ndio mkeo yule?
Ndio mke wangu huyo.
Basi mkeo alichukua mkopo
Ndio.
Mkopo gani wa chooni ama mkopo wa
mwendo kasi.
Kausha damu.
Kausha damu. Kashindwa kuonyesha marejesho. Tukaamua kuja hapa kuja kuchukua kitu chochote ambacho kina thamani ya hiyo hela.
Alichukua shilingi ngapi?
Kama milioni 1.5.
Haya, we bwana we. Milioni 1 si bei ya kiwanja Vikindu hiyo.
Wewe.
Unapata Vikindu
Vingi tu.
Yaani kiufupi huyu mkeo amechukua mkopo, sawa eh?
Sawa.
Na mimi ndio manager pale wa Kausha Damu.
Sawa.
Kashindwa kufuata taratibu na sheria na kanuni za pale.
Sawa.
Unapochukua mkopo kila siku unatakiwa ulipe mwisho saa 10. Ikifika saa 10 ina maana unapigwa fine. Sasa mkeo jana kimya, leo kimya, anapigiwa simu hapokei. Tumemkuta huko, tumeamua kuja naye hapa kama vipi, anarejesho tuchukue vitu vinavyolingana na thamani ya mkopo tuondoke navyo.
Ndio.
Na mimi kama mjumbe nimekuja tu kuthibitisha.
Inawezekana tu tunavumilia mambo kama haya na wakati taratibu zinajulikana. Au unasemaje bwana mjumbe?
Uko sahihi kabisa.
Mlishapiga picha
Kila kitu.
na alijaza fomu. Hebu tuone uthibitisho kama mlishaikuja hapa.
Kabisa kabisa. Hebu muonyeshe.
Lite.
Tuone uthibitisho.
Tunapiga picha kila kitu, kwa sababu tunaenda na vithibitisho kwa sababu kuna mambo kama haya yanajitokeza inakuwa ni mtihani kidogo.
Sawa shemeji nawe.
Mjalana bwana. Hebu angalia.
Bwana, kideo chako meza ndio hiyo. We shemeji, we shemeji.
Kwa nadhani nimepata uthibitisho eh?
Si bora hiyo hela tungeenda kukaa baa tunakula nyama tujue mmeo kweli hiyo hela alitumia ya kwako.
Sasa mimi naomba niulize swali moja. Aliwaambia na mume?
Ndio.
Ndio wewe. Huyu hajamweka bondi lakini.
Na alisema kwamba mume anajua.
Do. Hajakupiga picha.
Sasa ndugu yangu, kifupi mimi kwamba sijui chochote kuhusu mkopo. Sijui chochote. Na hakuna karatasi lote nililo saini mimi kuhusu mkopo.
Naam. Mimi ninachoona.
Wewe mjalana wewe.
Basi usifikie huko bwana Lufingo. Mimi ninachokiona mpaka dakika hii. Kama maji yakimwagika hayazoleki. Umenielewa? Kwa sababu hapa unaweza ukampiga huyo hata ukamuua. Tuangalie nini suluhisho la hili jambo. Kama hiyo hela unayo bwana mkubwa, wape hawa malizane nao.
Atoe.
Au otherwise kama hamna kwanza moja, wewe baadaye utadili na mkeo.
Gari ipo nje hapo tuanze kutangaza.
Pole, wewe baadaye utadili na mkeo. Au unasemaje bwana?
Mjumbe, naomba nikuulize swali moja.
Usiniulize swali wala sketi. Naona hapa mimi kama mnanipotezea muda.
Oh.
Kama mnakausha kausheni. Mupo?
Kabisa. Basi,
Swali langu ni hili
Mchukue vitu mwende.
basi.
kwanza, sawa. Swali langu ni hili. Sasa kisheria kabisa, tuongee ukweli kabisa. Mjumbe, wakati wanakuja hapa kuangalia huu mkopo na utasa, ulikuwepo?
Hapo mimi ndo sikuwepo. Ndio makosa yao hayo.
Umeona?
Hilo wakati wa kuja kukausha ndio wanakuja kuniambia mimi.
Umeona mkochi?
Aha.
Sijui unanielewa vizuri bwana.
Kwa mimi hapa ninachokiona upande huu una makosa, upande wako bwana mjumbe una makosa, na huyu upande wake hana makosa kwa sababu yeye hajashirikishwa.
Haya. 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 Swali la pili mkochi, naomba uniulizie hawa watu. Nyi wakati ameshajaza fomu zake na kila kitu. Kwa nini mimi hamkuniletea ile karatasi ni sign kwamba nionekane nimeridhika, kwa sababu hivi vitu ni vya kwangu mimi nimenunua.
Baba, sikia tukwambie, system ya mkopo wetu jinsi ulivyo. Fomu ipo na fomu haipo upande wa mume. Fomu kuna upande wa mke, lakini kwa sababu yeye akasema anaishi na mume wake, tumejua sawa. Mume wake atakuwa anajua kama na mkopo wa kuendeleza biashara lazima.
Kwani nitete na bwana mjumbe kidogo. Nyie endeleeni bwana Lufingo, endeleeni.
Unateta na mimi vipi?
Hapa bana kunong'oneza kidogo, hawa wanaendelea.
Haya. Haya, nakusikia.
Dada, fanya basi mpango. Maana muda unazidi kwenda, gari ipo nje.
Sisi tunachelewa, unajua muda.
Sawa jamani, lakini si mnaona jamani, subiri. Kuna nyumba nyingi za kwenda, si unajua mnasumbua gari.
Sawa bwana. Mwenyewe bwana Lufingo. Huyu mimi nishamuelewesha bwana.
Sawa.
Kama vile tulivyokaa tukadiscuss, hamna shida. Umenielewa bwana Lufingo eh?
Sawa.
Mimi naona hili jambo wewe bwana mjumbe, kama inawezekana, mimi naona bwana Lufingo mjumbe amesema wewe acha tu achukue vitu. Bwana kwa mujibu wa bwana
Kwa mjumbe unalizika katika maelezo haya ambayo mimi sikuhusika.
Nasema hivi.
Kama hela hamna sawa.
Mimi sikuhusika na wewe kuhusika. Sikusaini chochote. Unalizika hichi kitu?
Hii si nalizika, nalifukia. Wa nani? Nimewaruhusu kwamba
Jamani, Lufingo. Wewe.
Mjumbe kwako. Kwako
Baba,
nakwambia kwako.
Tuongee baba,
Tuongee nini? Naua nakwambia huyo.
Mbona hachezi?
Naua nakwambia.
Mbona hachezi? Mbona?
Mjumbe. Mjumbe.
Mjumbe.
Mjumbe.
Wewe. Ni.
Kaua. Bwana, kaua.
Bwana huyu kafa mtu.
Kaua.
Wewe, shemeji, hebu nini? Nini basi? Huyu mtu kafa.
Kaua huyu. Mtu anapiga mkono. Hii kesi nyingine jamani.
Umefanya nini?
Hii police case.
Nendeni kwanza.
Hii police case.
Nendeni nje kwanza, nenda mtu nenda kwanza.
Hii police case jamani. Hebu watu waende kwanza.
Bwana huyu kafa. Ni yake Mungu kafa. Lufingo, usichukue sheria mkononi. Umenielewa? Usichukue sheria mkononi wakati mwingine wewe umenichukulia sheria mkononi.
Sasa huyo si akopa angeshuhudia hata wakati nakuja kukopa mtu wangu inakuwaje?
Tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Ndio. Bwana Lufingo, ngoja nikwambie mimi hapa na mawazo. Nimewatoa wanawake kwa sababu hawana moyo kama sisi. Umenielewa? Nimekaa kama mwanaume nimetafakari. Ili kupoteza ushahidi kwa sababu una fingerprint. Ili huyu bwana hapo kwako nyuma kuna bustani ya maua.
Ndio.
Twende pale tukachimbe shimo, huyu tumzike, tupoteze ushahidi. Ndio hiyo nia na madhumuni. Tumbebe huko, mshike huko tumbebe. Huyu bwana tumpeleke tukamzike.
Mavi.
Subiri kwanza.
Shenzi. Israeli naona kabisa wale.
Sasa mke wangu, mimi nafikiri muda umefika, acha niwahi kwa msiba.
Basi sawa mume wangu, mimi nakutakia tu safari njema.
Sawa.
Na usiwe na mawazo sana pia.
Msiba wote uzoeleki. Uzoeleki ndugu yangu, lakini ndio hivyo.
Najua,
Mungu kampenda zaidi.
Jitahidi uwe sawa.
Sawa. Basi mimi nakuacha hapa, mimi nafikiri ubaki salama.
Haya, sawa.
Kuamini mke wangu. Haya bwana. Tulikuwa mwizi.
Haya, fanya haraka basi.
Haya bwana, kwa sababu leo unaondoka mabusu kama yote. Nikiwepo hapa hata mabusu hamna.
Mimi sipigiki mabusu wewe.
Yaani wewe unaondoka kama unasherehekea.
Basi nakuongeza na nyingine.
Basi inatosha. Haya, basi baki salama.
Haya.
Mambo mengine tuwasiliane.
Haya, sawa.
Nafikiri unajua tu kwa sababu ni mbali, Morogoro siku mbili tatu tutakuwa nishakuja.
Sawa.
Sawa. Haya.
Sema nitakumisi.
Eh?
Nishaanza kukumisi.
Kweli? Basi haya. Basi kama mgongoni twende.
Bwana.
Sasa unasema utanimisi bwana.
Hello. Mambo. I'm good. Niambie. Jamani, mimi nimekumiss. Fanya uje basi nyumbani. Njoo bwana Mkenya wangu. Ujue mimi nakupenda sana wewe. Hamna bwana, hayupo, kasafiri. Kasafiri bwana, hebu njoo. Njoo sasa hivi basi. Hapana, mimi nakwambia kweli, yaani kashaondoka. Na anaenda huko anakata siku ngapi hivi, siku mbili, siku tatu.
Ndio. Nimeelewa. Basi poa, haina noma.
Karibu, karibu, karibu.
Awe. Ni aje manzi?
Nimekumisi sana baby.
Yaani manzi, yani venye hiyo mimi naona simu yako saa hii hapa. Ah, hiyo moyo yangu venye inaenda hiyo mbio saa hii hapa.
Ehe.
Wewe manzi venye mimi nakunoki. Mimi nasemanga hiyo siku moja we ukam kwa Nairobi, ukuja kule kwetu. Ah, we mtizi utafurahi saa hii. We mimi niko na hiyo mdogo wake na Nonini saa hii hapa. Niko na mdogo wake na Nonini na hiyo jua kali iko pande hii.
Kweli.
Iko mama kaya hii pande hii.
Wewe.
We manzi.
Wewe, ndio maana mimi nakupenda bwana.
We hiyo bwana yako haiko.
Haipo bwana. Mimi si nimekwambia haipo.
We manzi nyua tizi mko na maneno mobu. Acha hiyo longolongo. Kama yeye hiyo manzi haipo saa hii, hebu tusepe hiyo ndani basi.
Haipo bwana, tuondoke.
Tusepe. Mimi ndo maana nakupendaga saa hii hapa. Hiyo ni nani saa hii? Ni nani saa hii hapa?
Sijui mimi mwenyewe sijui.
Wewe venye umesemanga hiyo bwana yako haiko. Eti iko kwa safari. Sasa hiyo nagonga saa hii ni nani? Ah, manzi wewe unaniponza saa hii hapa. Sasa tunafanyaje hiyo saa hii?
Bwana
Mbona leo kuona?
no. Mbona kurudi?
Tena naongea naulizia tena hapa nje, acha nije na utaniuliza bwana. Shida nini sasa? Mbona niulizia hapa nje? Asante.
Mbona umerudi? Kuliko nje?
Bwana msiba umeahirisha. Hakuna msiba tena.
Wameahirisha?
Ndio. Yaani nimepigiwa simu nikiwa njiani bwana msiba tumeahirisha bwana, hakuna msiba. Kitu cha ajabu kweli kweli kwamba msiba wanaahirisha. Na kwa msiba hakuna. Vipi tena? Ukwenda kufua?
Nilikuwa naenda kufua mume wangu.
Jamani, usiku huu. Aise.
Tena tukapumzike ndani basi.
Sasa mbona weka nguo zako tu hapo, za kwangu jiweka hata moja.
Jamani zipo mume wangu. Zipo, twende tukapumzike.
Bwana wewe. Sasa mbona unipelekesha pelekesha kwenye kapumzika kufanya nini tena?
Sasa Sasa umechoka huko jamani.
Kwa hiyo nataka wewe ukafue.
Mimi nataka nikafue.
Bwana mimi ili coach ndio napenda kila siku kuangalia TV hapa.
Mume wangu kaa pale.
Uniwashie TV bwana.
Kaa.
Mimi nishachoka, niwashie TV hapo, niangalie TV hapo fresh. Nipe remote bwana.
Sasa mume wangu hutaki hata kuoga.
Ah we. Si yaani mtaa wa pili tu hapo nimeahirisha safari. Wameniambia msiba umeahirishwa, hamna msiba tena. Mke wangu. Nguo zinalia.
Sio nguo mtu.
Mtu.
Bro. Bro, samahani sana kusema za kweli. Nifungulie kwanza. Nilikuwa nakufa mimi. Pumzi bro zilibana. Hatari sana. Bro, kwanza samahani. Mimi kwanza mke wako ajue kabisa mimi sio Mkenya, mimi ni Mluguru wa Kimamba. Umeelewa bro? Kusema za ukweli mimi niliposikia kabisa bro msiba umeahirishwa nikaona hapa msiba gani unaahirishwa nikishakata tamaa. Wewe uondoke, umeelewa? Na huku mimi pumzi zimebana blaza. Mimi ombi langu ni moja tu kaka mkubwa. Mimi kweli nilikuja kumsalandia mkeo. Mimi hapa mimi ni umenifumania kusema za ukweli.
Ndio.
Unajua kuna wanaume wengine wapo wakarimu kwenye hii dunia. Sasa nikachagua moja, nife kwa kubanwa na pumzi au blaza unikabelo mimi nife. Nione tu utu wako baba. Mimi nisamee bure. Mimi pumzi ndio imenikosti humu. Najuta ni kwa nini mambo mbili zake huku.
Sasa sikiliza, acha kulia bwana. Acha kulia bwana. Kwanza huko mikono salama.
Shika Mungu kwanza.
Marahaba. Cha kwanza ni jasiri.
Wewe acha baba.
Ushaenda kwa chumbani kwangu unapajua?
Huko leo ndo nilikuwepo kwa sababu kuna mshamtesi sasa mimi Mkenya, sina lolote mimi.
Ndio ulikuwa unaenda leo.
Mimi nauza ukwaju tu sokoni pale.
Bwana ndugu yangu unaitwa nani umesema?
Sijui uniruhusu kwanza nikajisaidia.
Sawa, hapana, unaitwa nani?
Nimebanwa mimi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kobero Kunambi.
Sasa bwana Kobero Kunambi, cha kwanza nilichofurahi kwanza, Kunambi watu wa kwetu huko. Na kwanza wanaga tabia hizi ambazo unazo wewe.
Na mimi mama kanikataza.
Sasa mimi wewe sikulaumu. Sawa? Na umlaumu mke wangu kwa sababu wewe ndio ulimtongoza akakubali mpaka kuleta hapa.
Yaani
Haya, wewe Kobero, kulikuwa hakuna guest?
mimi Mimi mwenyewe Mimi.
Hakuna lodge? Hakuna hoteli? Eh?
Mimi mwenyewe tu napiga mswaki ndio.
Hata ulikosa hela short time?
Mimi saa ngapi?
Nakuuliza hela short time ulikosa?
Napataga kidogo.
Sasa kwa nini usingeenda kwenye short time?
Nitakuuliza mama. Sijui atanifanya nini huyu. Baba ana huruma lakini huyu anaonekana ndiye babangu.
Mke wangu. Mimi nashukuru. Asante sana.
Nisamehe.
Asante sana. Kwa hili mimi nakushukuru sana.
Aisee.
Nisamehe.
Ndio
Sasa ndugu yangu, mimi nikuombe kitu kimoja chepesi tu.
Ukifumaniwa unaishiwa nguvu kabisa.
Sawa, nikuombe kitu kimoja chepesi sana.
Ndio.
Sawa ndugu yangu. Mimi naomba uondoke na mke wangu.
Mume wangu usifanye hivyo tafadhali nakuomba.
Hapana. Wewe hapana.
Sasa hapo unataka mimi nifanye nikushikie bastola au nipige panga?
Mume wangu.
Ah, chagua. Kuondoka na mke wangu au nikuue? Chagua tu kitu kimoja. Hapo ushanichefua, nimesema unaondoka na mke wangu au nikuue.
Sawa. Wewe kuondoka tu na mke nani basi.
Haya.
Mume wangu mimi nisamehe.
Naonaga kwenye movie watu wanakufa huyu
Haya, changamka.
Mume wangu mimi.
nifike ajabu kweli.
Changamka.
Wewe twendege na wewe
Mume wangu
Changamka.
umejua
basi ni.
Changamka.
bastola wewe.
Nyanyua, nyanyua hiyo.
Mume wangu
Mnyanyue. Haya, nyanyua. Haya, haya.
Mume wangu
Bye Mkenya. Mluguru, Mkenya, Kunambi.
Kunambi.
Wewe. Shika hivi, shika, shika.
Shika mkono napatana.
Shika hapa. Haya. Bye.
Mume wangu.
Bye bye bye. Bye. Nito piga bastola. Haya. Changamka. Fungua hapo.
Subhanallah, subhanallah.
Haya, changamka. Wewe.
Eh.
Njoo, njoo. Mke wangu njoo, njoo, njoo. Njoo tuongee. Unajua mimi nimeifikiria. Nimeona tuyamalize, njoo.
Wewe mimi na wewe.
Yesu wangu.
Wewe mgonjwa katoka ICU wewe unamwambia njoo mochwari tena.
Njoo bwana. Njoo.